Yes, alright kabisa nongidaza nkisimba nyekani msongata kupeleza. Handsome boy kabisa. Sura ya mama semeni, sura ya mapenzi bwana. Okay kabisa. Naomba usubscribe, comment na kulike tena kupendwa kabisa Relax TV. Yaani fanya kama unakaa kwenye kiti hivi, alafu una relax, unaandika katika YouTube yako pale Relax TV. Basi hapo inakuwa vyede na quality na kwa good kabisa. Hapo bwana inakuwa gente gente na kwa vyede kabisa. Yes bwana. Hapo bwana leo unaombea umejaa kapu, umbea umejaa vitenga, umbea ni ule umbea. Unajua ubuyu uko na pilipili. Unajua ubuyu uko na pilipili. Unavyowasha afu uko upewi. Acha nikupe shabiki yangu bwana. Leo bwana, huko Tunduma yametokea maafa makubwa. Maafa gani? Baada ya walimu kwenye shule za wanafunzi kupiga kibao cha Zuchu chile cha hani hani. Walimu wameshushwa vyeo baada ya kupigwa ngoma ya Zuchu ya Hani. Yaani wameonekana wao hawana akili, walimu wao yani hawana ufikirio mzuri. Baada ya ngoma hiyo wanafunzi kuiruka ndebe vibaya mno, yani imetoa wanafunzi kushoto na kulia, wanafunzi shule kule likopo hatari, uniform zote zilichafuka yani baada ya kusikia ngoma ya Zuchu ya Hani. Ila watu wakubwa, walimu wakuu waona ile swala aliko sahihi, ndo wakaamua kuwashusha vyeo walimu wao baada ya kuruhusu kupigwa kibao cha Zuchu katika shule za wanafunzi. Yes kabisa. Hapo bwana tukampata live bwana Zuchu mwenyewe akiwa anaongea na Baba Levo. Baba Levo alimwendea hewani akiwa yuko kwenye Wasafi TV. Si unajua tena, akampigia Zuchu kumuuliza, bwana Zuchu, unajisikiaje baada ya walimu kukushua vyeo baada ya kupiga ngoma yako katika shule za wanafunzi? Zuchu alichoongea bwana, amesema bwana, mimi nimejisikia vibaya sana kwa sababu haoni ubaya wa ngoma yake ya Hani, lakini kwa nini walimu wameshushwa vyeo? Mimi siwezi jua. Je, we shabiki yangu, unavyoona wewe ni sahihi walimu kupiga ngoma ya Hani kwenye sherehe za wanafunzi? Yaani ile Hani Hani, yani alimwimbia Diamond Platnumz Hani wake, alafu watu walimu wakaitandika kwenye ngoma za shule kabisa. Yaani wanafunzi nao wakawaimbia mahani wao pale pale darasani. Watoto wa darasa la kwanza, watoto wa darasa la pili, watoto wa darasa la tatu mpaka darasa la nne waliluka ndebe vibaya mno. Je, unavyoona wewe ni sahihi ni ya Zuchu kupigwa ngoma yake kwenye sherehe za wanafunzi? Mimi naona ni sahihi au si sahihi? Si sahihi kwa sababu ngoma yenyewe kama haiko kwenye maadili, pia ipo kwenye maadili, sababu hajazungumzia kitu kibaya sana, lakini kisomi hapo nisingile sana sababu mimi sijasoma, nimesha darasa la pili jamani. Okay. Baba Levo baada ya kumwendea hewani mlembo Zuchu alimuuliza swali la kwanza. Je, umejisikiaje baada ya ngoma yako kupigwa katika sherehe za wanafunzi, alafu serikali kuijia juu na kuwashusha vyeo walimu wao, kuonekana walimu wao hawana akili, kwamba hawajafikiria, hawana ufikirio. Wakati hapo sherehe hizo zimepigwa nyimbo nyingi sana, lakini baada ya kupiga ngoma ya Zuchu ya Hani, walimu washushwa vyeo. Je, kama Zuchu umejisikiaje? Zuchu afunguka makubwa sana kusema kweli leo inamuuma, kwa sababu yeye kama yeye hajaona kuna ubaya katika ngoma yake ya Hani. Alimwimbia mpenzi, kamwimbia katika maadili mazuri, hakutukana wala kuongea neno baya. Ni ngoma ambayo inapendwa na watoto na wakubwa. Kwa hiyo aliona ngoma ya kawaida sana, lakini hajajua kwa nini ngoma hiyo imeleta taharuki mpaka kwenda kufungiwa na kwa shusha vyeo walimu. Yes. Samahani kidogo hapo nimechapia kwamba nisema wanafunzi. Okay, kwa vyeo walimu, manake waliporuhusu kupigwa ngoma ya Zuchu, baadhi yao zilipigwa ngoma nyingi sana sana. Zilipigwa ngoma za wasanii kibao, lakini baada ya kupigwa ngoma ya Zuchu, wanafunzi bwana walikata vibwebwe, walikata vibwaya, yaani kuonyesha kwamba hiyo ngoma iliwagusa wanafunzi wote pale shuleni na kufanya wanafunzi wabaki na tabasamu kubwa. Hilo ndo swala kubwa lilofanya watu wakuu wawashushe vyeo walimu waruhusu kupiga ngoma ya Zuchu katika eneo la shule.
Yes kabisa. Mimi ninavyoona bwana, mimi naona hamna ubaya kwa sababu ilikuwa siku ya furaha, haikuwa siku ya masomo. Na ngoma hizi wanafunzi wanasikiliza sana nyumbani, wakiwa nyumbani wanasikiliza sana. Kwa hiyo hamna tofauti kati ya kusikiliza nyumbani na kusikiliza kwenye sherehe, ni vile vile. Okay, siku ile siku ya kufurahi. Siku ya kufurahi ni siku ambayo inaweza kupiga ngoma yoyote, lakini isiwe tuna matusi. Kwa Zuchu hajaimba matusi, mimi naona iko safi tu. Ameimba nyimbo ya kawaida na wanafunzi hao wanasikiza ngoma hizi nyumbani. Huwezi kumzuia msanii asiimbe ngoma ambayo inahusu mapenzi, na wanafunzi hao wamezikalili ngoma za Zuchu karibia zote, hasa wanawake. Visichana bwana, ukisikia ngoma za Zuchu karibia zote zipo kichwani kuliko masomo ya shule. Kwa hiyo ile naona kama swala la kawaida sana, labda sheria tu ilitengeneza kama kuna ugumu fulani, ukiacha kwamba wanafunzi wamecheza sana pale shuleni, lakini kuangalia katika wastani kwamba wanafunzi wanasikiza sana hizi ngoma nyumbani kwao, wazazi wao wanaruhusu wasikilize redio. Kwa hiyo wanasikiza sana ngoma za kina Zuchu. Ukiacha hilo, kwenye simu za mama zao hizi ngoma ndo zina trend sana, zinapigwa sana, kwa hiyo wanasikia. Issue ni kwamba mwanafunzi asome vizuri, azingatie masomo. Na siku za sherehe naona hakuna ubaya kwa mwanafunzi kufurahi kusikiza ngoma ya aina yoyote. Ingekuwa kuna ubaya wa ngoma hii, ningesema a a, hii ngoma kweli haitakiwi ipigwe shuleni. Lakini ngoma hii haina tusi, ni ngoma ya kawaida, ni ngoma ambayo ya kufurahi, kuwa happy. Okay. Mimi naona hamna ubaya ndugu zangu. Sijui labda wao serikali iliwaza nini, au wao waliamua kushusha vyeo walimu waliwaza nini, au kuna kibaki ilitokea katika shule hiyo, mimi sijui. Ila mimi naona kawaida tu. Sijui wewe shabiki yangu hapo unasikiza time hii kwamba wewe umewaza nini, au wewe unaonaje kwamba ni kuna ubaya wa ngoma ya Zuchu kupigwa katika sherehe. Maana mwenyewe Zuchu anakuambia kwamba ye haoni ubaya kwamba ngoma yake ameimba muziki wa Tanzania, Kiswahili fasaha, muziki mzuri, hakuna tusi, hakuna jambo baya. Je, kwa nini serikali imeamua kuifungia, kuwashusha vyeo walimu kwa sababu ya kupiga ngoma yake katika shule za msingi ambazo zilikuwa na sherehe, siku ya sherehe ya wanafunzi, ikaamua tu kupiga ngoma hiyo ili wanafunzi wawe na furaha? Kwa nini? Je, Zuchu anaimba ngoma mbaya? Ameimba matusi? No. Ngoma hii ni ya kawaida sana juu wa Zuchu aliimba hani hani, amemzungumzia mpenzi wake jamani. Sasa sijajua kwa nini serikali imeamua kuwashusha vyeo walimu hao ambao wameruhusu ngoma hiyo kupigwa katika sherehe hiyo. Siwezi jua. Ila wewe shabiki yangu naomba comment na kulike hapo ili mambo yaende kwenda vyema, yaanze kuwa light kabisa. Yes, ni the darling Simba nyingine mtakuungana kupeleza. Handsome boy kabisa. Yaani sura la mapenzi, sura la masemeni. Yes kabisa, nakupenda sana wewe shabiki yangu. Kabla ya yote mwangu naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike itakuwa vyema, ukicomment itakuwa vyema. Yaani ni yente yente, yani ni good kabisa. Asante sana, siku njema, usiku mwema. Kuna kimvua mvua fulani hivi, kimvua fulani fulani, yani kimvua kitamu. Nasemaje? Yes, alright.